Kabisa katika soka la Afrika kati ya Young Africans dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Matayarisho yamekwisha kuanza na sehemu kubwa ya maandalizi tunaweza kusema kwamba mamlaka ya mpira kupitia bodi ya ligi ni kwamba wao wameendelea na maandalizi kuhakikisha kwamba mchezo huo unafanyika vizuri kabisa na hatimaye kila kitu ambacho huwa kinakusudiwa kufanyika kuelekea mchezo mkubwa wa aina hiyo kinakwenda sawa bin sawia kabisa. Huyu hapa afisa habari kutoka bodi ya ligi, namzungumzia Karim Boimanda, amezungumza na Sports Extra juu ya kile ambacho wameanza kukifanya kuelekea mchezo huo mkubwa kabisa katika ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara.
Tumeanza maandalizi kwa kiasi kikubwa kwa sababu ni mchezo mkubwa, mchezo ambao ndio tunautumia sana sana kuuza ligi. Brand ya ligi inabebwa zaidi na huo mchezo, huo ni ukweli. Na ukipuuzia maandalizi kwenye huo mchezo, ukichukulia poa maandalizi, huo mchezo unakuja kuwa mchezo wa hovyo. Ni rahisi sana kuwa mchezo wa hovyo kwa sababu unahusisha watu wengi. Kila kitu lazima ukiandae kwa kipindi kirefu ili uhakikishe unapofikia ile siku ya mchezo kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tumeanza maandalizi licha ya kwamba hizo timu zenyewe zina michezo mingine, lakini sisi maandalizi ya huo mchezo wao unawakutanisha yameshaanza, na lengo letu ni kuhakikisha unakuwa mchezo bora, unaendelea kuwa mchezo kioo na mchezo biashara kwetu. Kwa hiyo kila kitu kiko sawa, tunamshukuru Mungu, na siku zinavyozidi kwenda maana yake maandalizi nayo yanazidi kupamba moto.
Ni kutoka ndani ya bodi ya ligi TPLB, ofisa habari Karim Boimanda, mimi namuita mtiifu, akitupa taarifa kwamba wao wamekwisha kuanza maandalizi kuhakikisha kwamba mchezo unakuwa ni bora kabisa, na ikizingatiwa ni mchezo wa kibiashara wa mauzo. Kwa hiyo wanahakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia, kuhakikisha kwamba kila kitu kinafanyika kwa ubora unaotakikana. Lakini pia kunako maandalizi kuelekea derby hiyo, kamati ya waamuzi kupitia kwa mwenyekiti wake Nasoro Hamduni ameweka wazi sasa sifa za mwamuzi ambaye anastahili kuchezesha mchezo wa derby ya Kariakoo, huku akisisitiza kwamba waamuzi ambao watapewa nafasi ya kuchezesha mtanange huo kusimamia sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu.
Kwanza tukijaliwa tarehe 8 mwezi wa 3 ni siku ambayo kutakuwa na Kariakoo derby. Kwa sisi TFF, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi, tunamwomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama. Sisi kama kamati ya waamuzi, sisi kwamba tunawaandaa waamuzi, waamuzi wako tayari kwa ajili ya jambo hilo. Na sisi tunafurahia sana, tunaomba Mwenyezi Mungu siku hiyo ifike tu waamuzi wetu wapige filimbi sawa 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 sawia.
Mwamuzi ambaye anastahili kuchezesha mchezo wa derby anakuwa na sifa zipi?
Ni kweli kabisa sifa ipo, na sifa mojawapo kubwa kabisa ni kuwa mwamuzi wa ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo waamuzi wote wa ligi kuu ya Tanzania wana uwezo sawa kuchezesha hiyo derby, lakini tutatazama uwezo wa waamuzi, ubora wa mwamuzi wakati huo, na jinsi gani ambavyo tunahisi kabisa au tunafikiria au tunafahamu kabisa kwamba derby ni mchezo mkubwa unaotazama barani Afrika. Derby inasababisha sisi ligi yetu kuendelea kuwa bora. Sisi tunahakikisha kabisa mwamuzi atakaowapanga, mwamuzi au waamuzi watakaowapanga siku hiyo tayari watakuwa tayari kusimamia sheria 17 na kanuni zake. Ninaamini wadau wa soka watafurahia maamuzi yetu, kwani kama TFF na bodi ya ligi, kamati ya waamuzi, tuna waamuzi wengi wazuri wamo, isipokuwa sisi tumekariri kwamba ni lazima derby ichezeshwe na fulani na fulani, lakini huenda ikatokea kwamba derby ikachezeshwa na mwamuzi mwingine kuliko mazoea hayo na kukariri, na mkaona amechezeshwa vizuri na yule mkamuingiza katika rekodi kwamba kama ni mwamuzi mzuri zaidi.
Tunapoelekea michezo ya derby kuna wakati majina ya waamuzi yanafichwa mpaka dakika za mwishoni. Sababu huwa ni nini?
Wanachelewa kupata taarifa kwa sababu gani? Mchezo wa derby ya Kariakoo ni mchezo mkubwa sana Tanzania na barani Afrika na duniani kote, na ule mchezo unakuwa na wasimamizi waliokuwa wengi zaidi. Sisi kama kamati ya waamuzi tukishachakata tunapeleka lile jina na majina ya wasaidizi wake kwenye kamati zinazohusika za usimamizi. Zile kamati za usimamizi na nyewe zinachakata. Kuna masuala ya ulinzi, kuna masuala ya usimamizi commissioners, kuna masuala ya assessors, kuna masuala chungu mzima kuwaweka mle ndani. Kwa hiyo unajikuta kwamba ile mechi inaweza kuwa na wasimamizi wasiopungua hata 15. Sasa ile kamati kishamaliza tayari inatangaza rasmi hilo jambo, lakini kama kamati ya waamuzi tunapanga maamuzi mapema na tunachakata mapema kabisa ili ajijue mwenyewe na ajiandae kwa ajili ya jambo hili. Kupitia redio yako na chombo chako cha habari kwamba mmetuamini kuwepo, na waomba tuendelee kutuamini, na waomba tuombee kwa Mwenyezi Mungu tusimamie hizi haki zinazosimamia ziwe salama.
sio kwa derby tu na michezo mingine. Kwa hiyo nawaomba wavumilivu kwa matokeo yatakayotokea uwanjani, lakini pia nawaomba kwamba waamuzi wanaokwenda kuchezesha mpira ni binadamu. Lengo la TFF, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi, kuhakikisha waamuzi wanakwenda kusimamia sheria 17. Yale yatakayojitokeza mle uwanjani, hata wao vilabu hawatambui, labda inaweza kuwa goli dakika ngapi, penalti dakika ngapi, kona dakika ngapi, na hali kadhalika. Sisi hatuwezi kujua mwamuzi naye ni mwanadamu anakwenda pale, lakini kila siku tunasisitiza, Rais Karia kila siku anasisitiza kwamba hakikisheni mnasimamia sheria 17 bora, na bodi ya ligi wanasisitiza hilo, lakini si kamati ya waamuzi ndio wasimamizi wakubwa wa waamuzi. Kwa hiyo nawaomba tu waamuzi wenzangu, twendeni tukasimamia sheria 17 ili mshindi apatikane uwanjani.
Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi Nassor Hamdun akizungumza na Spiderman Jacob Kapaya. Ukimsikiliza mzee wetu Nassor Hamdun ni kama
Kaanza kuomba msamaha mapema kuhusiana na makosa ya kibinadamu au?
sasa waamuzi wanampa wakati mgumu. Waamuzi wake mwenyewe. Jamani, jamani.
Jamani.
Kwa hiyo
Hivi ni ligi gani ambayo wamefika? Zipo nyingi kidogo, ligi ambayo wamefika level ambayo inapokuja kwenye mchezo ambao una tension ama una uhasama mkubwa, una history ndani yake, una upinzani
Yeah.
upinzani, maana uhasama sisi tunaelekea kwenye uadui huko tena.
kweli.
Yeah.
Kwenye upinzani.
Kuna baadhi ya mataifa kampista yamefikia level ya kuleta waamuzi wa kigeni kwenye hii michezo.
Yeah. Yeah.
Misri, Cairo derby ile.
Yeah, hata Uturuki.
Uturuki juzi hapa Galata na Fenerbahce aliletwa mwamuzi mgeni.
Gara Fenerbahce. Yeah. Toka Slovenia, Slavko Dancic.
Unajua kwa nini wanafanya vile? Kwa sababu hivi vitu utakataa tu, lakini ni uhalisia. Nchi imegawanyika. Kuna upande wa Simba, kuna upande wa Yanga. Ukishakuwa mtu wa mpira huwezi kusema bwana mimi mtu wa mpira afu kuna upande.
Ngumu sana hiyo.
Ngumu sana. Ndio maana Misri wanafahamu nchi yao imegawanyika sehemu mbili. Imegawanyika kwa watu ambao wanaishabikia Zamalek na imegawanyika pia kwa watu ambao wanashabikia Al Ahly.
Yeah.
Uturuki wanajua kwamba nchi imegawanyika, zile club mbili kubwa zile za Istanbul, by the way ni tatu ukijumlisha na Besiktas.
Oh yeah.
Lakini zile mbili kubwa zile Galatasaray na Fenerbahce, wanajua wale ndo wamegawanya nchi. Kwa hiyo wanaamini pia hata kwa officials ambao wanaenda kureferee hizi games wana upande.
Washafanya research hiyo.
Washafanya research. Kwa hiyo ndio maana wana opt.
Na wameshajaribu sana kuadjust lakini wapi?
Ndio maana wana opt sasa. Tumtafute mtu ambaye tunajua hatakuwa hana hizi ties, kwa sababu hizi club zetu tunasema ni ushabiki wa kurithi. Yaani kwa mfano mimi baba yangu anaweza akanirithisha ushabiki ama timu ambayo anaipenda japokuwa hajafanikiwa.
Yeah.
Lakini ndo tulivyo. Yaani unaweza kukuta marusu timu ambayo anaishabikia ni kwa sababu ya history kwamba bana nimezaliwa nimeikuta nafanya vizuri nimeshawishika.
Yeah.
Kwa ndio maana wanafika hiyo level.
Kwa hiyo inaweza kupelekea ushawishi namna fulani hivi wakati unakwenda ku officiate, kuna namna ambavyo utaishi na ule, yani kuna mahaba ya kitamaduni ambayo yatakuvuta pengine ku officiate nje ya zile sheria 17 zinavyohitaji.
Yeah.
Na kibaya zaidi kabisa, football it's a low scoring game.
Sahi, sahi.
Magoli ni machache.
Yeah.
Margin ya kutofautisha mshindi na ambaye anashindwa sometimes ni very low. Kuna muda unaweza ukahisi labda huyu mwamuzi hajaathiri mchezo kutokana na maamuzi yake, kwa na game ilikuwa fair tu.
Yeah.
Lakini kwa wale ambao wanafahamu kuchambua mareferees, you know where to look.
Sahi.
Kuna vitu vya kuangalia kwamba bwana mwamuzi mbona anaonekana yuko biased, advantages, unaangalia advantage ana play sana upande gani, foul labda maeneo sensitive anawapa akina nani, yellow cards nazo pia zinachangia.
Hata namna anavyozungumza na wachezaji wa timu fulani.
Hata play on advantage. Nakumbuka kulikuwa kuna game ile ya AC Milan na Juventus, ule msimu ambao Juventus anachukua ubingwa alafu baadaye anakuja anavuliwa taji kutokana na skendo kwamba wamepanga matokeo.
Msimu wa 2006 huo, na 5 na 6, yes.
Msimu wa 2006 ulikuwa kuna tukio ambalo lilitokea la Ricardo Kaká. Alifanyiwa madhambi. Alifanyiwa madhambi lakini alikuwa anaelekea kushambulia.
Yeah.
Na ilikuwa ni bonge moja ya counter attack. Nadhani Juventus walibaki na kama defenders watatu. AC Milan nao walikuwa na wachezaji kama watatu ikiwemo Kaká. Kaká akapigwa ile foul akaendelea kunyanyuka na kuondoka. Yule mwamuzi akapiga filimbi kama ni foul.
Kisheria hajakosea, lakini tayari ishaonekana yuko bias kwa sababu si angeacha movie endelee.
Angeacha advantage, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo hata muda mwingine kuna viashiria unaviona, huyu mbona kama yupo upande fulani, lakini ndio hivyo.
Kuna viashiria. Okay, hivi kwa mfano sasa hivi tunavyozungumza, ukimsikia Hamduni anasema kwamba kuna watu wana picha yao, yani wana roster ya waamuzi ambao wanaamini kabisa hawa ndio wanapaswa kupewa derby ya Kariakoo.
Yeah.
Mimi ukifumba na kufumbua macho chap chap hapo ukiniambia nikutajie mwamuzi upi asimamie derby na kutajia
Nani?
Alright.
Ahmed Arajiga.
Yeah.
Haya, Marusu, niambie mwamuzi upi unamuona kwenye fikra zako kwa namna ambavyo ameofficiate games nyingi na ameweza kumudu games kubwa za namna hii, unampa nani?
Yeah. Arajiga pia. Arajiga pia. To be honest.
Derrick Lissu.
Hivi yule mwamuzi ambaye alichezesha game ya Pamba na Yanga ni nani yule?
Huyo Mwinchui.
Mwinchui.
Nasoro Mwinchui.
Wewe.
Nasoro Mwinchui form yake ni nzuri. Mpeni derby. Mpeni derby Nasoro Mwinchui. Yuko vizuri.
Hivi amewahi kuchezesha kwa derby?
Game ya Pamba na Yanga ili balance.
Sina uhakika. Ilikuwa game tamu.
Sasa Pamba sio Yanga, sio Simba, yani derby.
Shida ile game ya Simba na Yanga inakutest kwenye vitu vingi sana. Yaani unahitaji referee awe spot on kwenye asilimia kubwa ya matukio kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Yeah.
Na lazima awe pia amekuwa tested kwenye hiyo level zaidi ya mara moja. Ukiangalia kwenye roster ya sasa unamuona kabisa Arajiga ana manufaa sio tu kwa ligi ya ndani, hata kwenye mchezo ya nje. Sasa hivi ameshaanza kwenda hadi kuofficiate kwenye michezo ya CAF, CAF Champions League, timu za taifa.
Sahihi.
So unaona ndani yake kuna kitu ambacho wengine wanakikosa ama wanaweza kukipata huko baadaye, lakini kwa sasa kwa sababu yeye ndo hata CAF yenyewe ikitaka kuappoint mwamuzi kutoka Tanzania inaanzia kwake. Kwa hiyo sisi wenyewe kwa nini pia tusimpe hiyo thamani? Unajua tuanzie kwake pia.
Hivi haiwezi kuathiri waamuzi wengine iwapo itakuwa vivyo hivyo?
No, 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 no. Haiwezi. Unajua kila kitu mimi na mimi kila jambo ni wakati tu.
Kila mtu ana nyakati ya kushine. Mbona misimu miwili mitatu ilikuwa Kayoko?
Ilikuwa Kayoko, kuna wakati miaka nyuma baadaye hapo nyuma zaidi ilikuwa Elisasi.
Ilikuwa nyakati zake za kushine. Kuna kipindi alikuwa dada yetu Jonisia Rukia.
Jinsi ya Rukia.
Kila mtu ana nyakati ya kushine.
Jenisi ya Rukia, yeah. Kila mtu ana timu yake.
Kwa hiyo kama nyakati za Arajiga, hata kama inawezekana derby 10 zijazo achezeshe yeye mwenyewe, tusione
Nyakati zake.
Sasa kumi
mangamngam.
Nyota imeng'aa.
nyingi sana kaka. Sema tu kwamba
As long atakuwa kwenye kiwango chake bora.
kwenye kiwango chake bora, lakini pia kwa mfano msimu huu wa 24 25 derby si mbili tu za kwenye ligi. Kwa hiyo obviously anaweza akazitwanga.
Sisi tunasema akiendelea kuwasha
Kwa hiyo of course kama 10 zitakuja alafu bado amewasha kuliko wengine kwenye scoring ya kufanya maamuzi sahihi, obviously huwezi kuna ligi.
watu Ingawa hii haifungi kamati ya waamuzi kutoa mapendekezo juu ya waamuzi wengine, kumradhi, kwa sababu maybe kuna wengine wameandaliwa.
Of course, yeah, of course, yeah.
Haya ni maoni tu, lakini kwa namna ambavyo tumeona unamwona Arajiga ni kama amejitengenezea uspecial.
Yeah. Na sio tu Tanzania peke yake Kampista, unajua. Yaani kila taifa kuna wakati fulani kuna mtu anakuwa icon kwenye jambo fulani. Kwa mfano kuna nyakati fulani England ilikuwa Clattenburg.
Yeah.
Mark Clattenburg, yeah.
Umeona? Alikuwa anatwanga sana vizuri game.
Alikuwepo pia Howard Webb.
Howard pia yeye ambaye sasa hivi ndo
Moto hatari.
Hatari, wakwetu ule.
mwenyekiti wa PGMOL. Lakini ukienda South sasa hivi ambaye anaongoza ni yule Abongile Tom.
Okay.
Game zote kubwa wanamwambia bwana.
Kuna kipindi Italy walikuwa na ule Pierluigi Collina.
Collina Kipara.
Yule jamaa alikuwa mkorofi, unasikia sio poa.
Yule alikuwa anaogopwa.
Alikuwa
Yaani wachezaji wenyewe walikuwa wanamuogopa. Umeona ile style ya Ramadhan Kayoko kutoa macho hivi?
ya kutoa macho ile ni Collina hiyo.
Ile ya Collina ile. Sasa utofauti wa Collina na waamuzi wengine, jamaa alikuwa yuko very fair.
Yeah.
Yeah.
Jamaa alikuwa hapendi masiara, jamaa alikuwa haingiliki.
Yeah.
Yaani mind you, kumbuka kipindi kile Pierluigi Collina yupo kwenye climax ya yeye kuwa referee. Ilikuwa kipindi cha Calciopoli scandal kama unakumbuka.
Yeah.
Ile scandal ya kina Luciano Moggi, wakina Paul Bergamo.
Yeah, Giuseppe Pisano.
Kuna mwamuzi mmoja alikuwa anaitwa Gianluca Paresta ambaye alipigwa adhabu kama mechi mbili hivi, alafu mechi inayofuata akacheza Serie B.
Piraresta.
Ukitaka kujua Collina ni mwamuzi ambaye alikuwa ingiliki. Alipangwa kwenye game ya AC Milan dhidi ya Juventus ambayo ndio ilikuwa inaamua hatima ya ubingwa. Shirikisho la nchini Italy lilimpanga yeye kwa sababu anajua hii game ina vitu vingi on stake. Luciano Moggi alimind.
Bwana huyu referee hapana bwana.
Haingiliki.
Huyo ingiliki bwana, remind kabisa. Sasa inabidi kuwe kuna marefari wenye hiyo caliber ya Pierluigi Collina. Yaani sio tu uogope na wachezaji, hata watu wa pembeni pembeni ambao wanataka kufanya vitu havieleweki wanakuogopa.
For sure. Kabisa. Bwana, hii ni Sports Extra Clouds FM. Kwa nini tumezungumza eneo la waamuzi? Wamekuwa wakitupa story kila kukicha.
True.
Na wamekuwa wakitajwa kuwa na influence kwenye matokeo. Na by the way, sheria 17 zinasimamiwa na mwamuzi. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuharibu mechi derby ambayo ina hadhi itakuwa ni pia na seti ya waamuzi.
Sahihi.
Wakishindwa kuitetea haki, malalamiko yakiwa mengi namna gani vipi, mwisho wa siku inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo nafikiri kwenye countdown unaona eneo la waamuzi limekuwa likiguswa zaidi na sisi tumeanzia hapo.
Yeah.
Sema nina dukuduku langu, naomba niliwasilishe.
Yeah.
Ni kosa tunaelekea kwenye derby, alafu bado tunakuwa na speculations kuhusu mwamuzi ni yupi. Kosa hilo.
Yeah.
Kosa ile.
Nadhani kwa mzee wangu na Sor Hamdun
Wenyewe wameshamaliza, nakwambia ni mamlaka, yani hatua inayofuata state, vyombo vingine vinaosimamia mchezo.
Sema hawajaleta public.
sasa ni kosa sisi umma kutojua, kwa sababu hii michezo ya high profile kama Kampisto anavyosema kwamba Arajiga anastahili.
Yeah.
Unajua kwa nini nasema hivyo anastahili? Ni kwa sababu recently ameonekana ni mwamuzi ambaye yuko very effective kwenye maamuzi.
Yeah.
Sasa haya mambo sio ya kuficha ficha. Yaani mwamuzi yani yule Anthony Taylor apewi ile game ya Liverpool na United kwa kupendelewa, ama sio anajaribiwa ama anatafutiwa CV, ni kwa sababu recently yeye ndo referee bora.
Yani kama nyeupe nyeupe tu. Oh yeah, oh yeah.
Kwa hiyo hata umma, mashabiki, wachambuzi, Enka David Kampista, unapaswa kujua, yani tuwasilishiwe bwana, kutokana na form ya huyu mwamuzi, derby atapewa yeye.
Hatari.
Na kweli watu wakiangalia wakitrack back, mambo jamaa yuko vizuri msimu huu, hakuna worries, lakini kumficha mpaka siku ya mwisho.
Okay. Watu wana akili kaka.
Mambo ni mengi.
Wewe unatamani, lakini kuna watu wanafahamu kwa nini wamefanya hivyo.
Iwapo Simba anapata matokeo ambayo yanaweza akamsukuma yeye kwenda kupata ubingwa msimu huu, kwa maana hiyo siku ya Jumamosi, itampa fursa ya kuanza kujenga kitu kipya, kuongezea, sio kuanza upya, kuongezea kwenye kile anacho ambacho tayari ni bora, ambayo inaweza ika result dynasty hata ya miaka, unajua miaka 4 kama ile iliyopita. Na kwa Yanga inawezekana ikawa ni symbolization ya wao kuanza upya pia, umeona, kwa maana kwamba kuanza kuchase ile standard ambayo Simba sasa watakuwa wameiweka, umeona. Lakini the same scenario pia ni shoot or miss kwa Simba, kwa sababu wanaweza kwenda kwenye hii game tayari wameshakubaliana wao wanajenga team and all that, lakini all of a sudden kwa sababu ya kile ambacho Yanga wamekifanya msimu huu, wao wanajipa matumaini kwamba wanaamini wanaweza kuchukua title msimu huu. Kwa hiyo kwa kikosi jinsi ambavyo kilivyo, halafu wakashindwa kufanya kile ambacho wangeweza kukifanya msimu huu, kwa maana ya kutoa kikombe kutokana na kile walichokifanya msimu huu consistently, kwa maana matokeo na performances na Yanga walichokifanya, inawezekana ikawa ni wake up call kwa Yanga ambayo ikawa ni tatizo kwa Simba.
Kwamba
Yanga, I mean, acha tuanze kwa Simba. Simba wenyewe walimiss hiyo call. Ile era yao ya kuanzia 17 18 mpaka 21 22 ambao walidominate soka letu wakachukua zile titles 4. Walikuwa wana miss zile signs, unajua timu ilikuwa inaanza kuchoka, ongezeka wachezaji wazee wapo kwenye kikosi, hawakutaka kufanya refreshment kubwa, walikwenda wakasajili na mambo ya workout.
Yeah.
Yanga wakawa wanajenga timu taratibu, baadaye ikaja ikashuti project, wakakaa juu miaka 3 mfululizo. Kwa Simba inawezekana ikawa ni scenario namna hiyo pia, kwamba ikawa ni shoot or miss. Endapo watakwenda Jumamosi wakamkosa, wakisha mkosa Yanga akatoa, akaenda kwenye advantage ya kutoa kikombe msimu huu.
Wakimkosa Yanga
Msimu ujao atakuwa na mawazo kwamba nilikuwa karibu kupoteza ufalme wangu kutokana na aina ya kikosi ambacho ninacho. Atakwenda kuspend big kwenye market, ama anaweza kutafuta namna ambayo itamfanya aponyeshe udhaifu wake na kumfanya awe bora zaidi ya Simba kwa msimu unaokuja pia, na mwisho wa siku ikawa ni mwendelezo sasa wa dominance, na tunaweza tukaona hata kile ambacho maybe inawezekana ikatokea obviously kama ambavyo South Africa imekuwa Sundowns wakatwanga miaka 7 mfululizo wanachukua. Ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu inawezekana kwa sababu unajua kwa nini inawezekana?
We
Inawezekana kwa sababu early in 2000, sawa, miaka 2000 mwanzoni.
Yani hizi timu mbili za Kariakoo, moja itawale miaka 7.
Inawezekana babu, kwani inawezekana?
Abo.
Simba alikuwa amepiga 4 zile asingezubange.
Inawezekana.
Moja ya kitu ambacho huwa kinazua maswali mengi ni kuhusisha swala zima la waamuzi hasa kwenye michezo ya derby. Sasa hivi tayari mazungumzo yamekwisha kuanza kujua ni nani hasa ataenda kusimama kama Pirato kwenye mechi ya Yanga dhidi ya Simba. Yanga ndio atakuwa mwenyeji wa mchezo dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Benjamin William Mkapa mishale ya saa 1:15 za jioni. Kubwa zaidi ni maandalizi ya timu zote mbili, lakini pia uongozi wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TFF, namna ambavyo wanajiandaa kuelekea huu mchezo, mipango yao, mikakati kuhakikisha kwamba mechi inaenda kuwa mechi yenye hadhi ya derby kwa upande huo bila kuwepo na lawama yoyote hasa kutoka kwa waamuzi. Hivyo wamejipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa kwa upande wao, kuweka waamuzi ambao wana sifa zinazostahili kwenda kusimamia huo mchezo ili kila kitu kiweze kwenda sawa hadi dakika 90 za mchezo zinatamatika, licha ya kwamba wamekiri na kuweka wazi waamuzi na wenyewe ni binadamu, hivyo mambo mengine yanavyotokea yanakuwa ni ya kiubinadamu. Lakini janga kubwa sana kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni masuala mazima ya waamuzi, na VAR inahitajika kwa kiasi kikubwa kuletwa, na tunaona kuna jitihada zinaendelea kufanyika kuhakikisha kwamba VAR inakuja nchini Tanzania ili tu kuweza kukwepa mambo kama haya ambayo yanaweza kujitokeza mara kwa mara. Tuambie maoni yako, unatamani mwamuzi gani ahusike ama asimamie huu mchezo wa Young Africans dhidi ya mnyama Simba? Tujuze maoni yako, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo.